Kila siku suku. Bana bainyasia, eh. Nyasia. Kila siku suku. Basi bainyasia.
Are you ready, Kakamega? Let's go. All right, from all over, from Kakamega County, the number one county in Kenya, we bring you Churchill Experience, right from the most beautiful county in Kenya, the Green Jewel. Kakamega, are you ready? Settle down. My goodness. So today I did something very amazing. Sijui ni chakula mnakuwaga nayo mingi kutoka nifike hapa. Kila mtu anani-invite nikule lunch kwake. So nilifanya makosa nikaenda kwa moja. Chakula inatoshana na hii speaker. Ugali, kamboga ni kadogo, ugali inatosha hii. Namuuliza, na hii ni ya nani? Si hii ni yetu wawili tu. Na akaanza na haikatagu amukati na kisu. Unadunga hivi unachomeka ukiendelea. Na unadunga kasupu kidogo. Na unapitia maliko kaboga. Na unachukua kanyama kakuku. Na hii mlima inafaa iishe. Hiyo siku. Pigia wanaume wa Luhya makofi. No, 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 wachana na waume. Let's appreciate the Luhya women who cook that mountain every day. Hey? Na kumbe Waluhya wa Nairobi wanaumia. Kukula mchele kila siku. Kumbe hakuna kitu mnakula. So nilienda kwa jamaa mmoja alini-invite. Kwanza tulienda breakfast. Breakfast naona mihogo, kuna birika, hiyo birika inaitwaje hiyo birika kubwa? Na hiyo kikombe kubwa. Na mihogo, na githeri, na ni breakfast. Naelewa kwa nini mnacheza rugby.
Sasa hii inaitwa indumba.
Hapa sasa ndio kwa KDF, hapa ndio kwa nyumba yako.
Hii. Unajua mlio usipokula hii hujakula kuku. Lakini wewe sasa unajua I think wewe ni mzee sana kwangu. Wewe utakula imondo. Utahama. Utoke Nairobi ukuje huku. Mimi nakwambia. Wewe Nairobi mtahangaika. Mimi nimeona vile umekuwa ukihangaika maisha yako yote. Ni sawa tu, lakini saa hizi hii unaweka supu kiasi. Kisha weka supu kiasi.
Pika. Kienyeji. Unajua hii ni kienyeji. Nairobi ukisikia kienyeji, si kienyeji, ni improved kienyeji.
Yes.
Yeah. Na hapa ndio utakula tu kienyeji ya ukweli.
Mimi nakwambia hiyo ugali.
Sasa unawekewa hapa kando mboga za kienyeji.
Hata kama una njaa gani.
Ndio hivyo.
Na unajua tuko wawili.
Tutashare.
Hey.
Unajua sisi wote tunafanana. Wewe tu ni mrefu kunishinda lakini mimi ni mweupe kukushinda.
So unafanyaje sasa?
Sasa hapa sasa chukua kuku, chukua kuku. Uache hii tabia kwenda kwa hoteli.
Nimechukua.
Unachukua kadogo.
Ni sawa.
Hey, wacha nitakuonyesha hapa. Uta regret.
So unafanyaje?
Ne? Hii unalima tu bana.
Na mboga unauma saa ngapi?
Una balance equation. Mimi hupenda ugali ikiwa kubwa.
Ananiambia nichukue tena.
Ndio nikichoka nakuwa nimeshiba. Wale Umesikia? Hii ni chakula ilienda shule.
Yeah. So na mboga hujaonja?
Mboga nimeonja Churchill bana. Hii ni kienyeji. Si improved ya Nairobi. Nairobi ni improved kienyeji. Hapa ni kienyeji.
Bado naona umeshika ugali hapa kwa chemba.
Unakaa hivi. Kitambo sasa wakati tulikuwa tunaishi, tulikuwa wadogo mnasingira hivi. Ulikuwa ukiwa na hivi unaona inaisha, unairudisha hapa hivi. Then unarudi una mega ingine hivi. Unajua hawajui uko na ingine, yani ulikuwa unaona inaisha. Ni hesabu unapiga, ukiwa kwa hesabu, ukiwa kwa meza unapiga hesabu.
Let's appreciate my brother here. And thank you so much for inviting me to your beautiful home. I really do appreciate. Mimi sikukuletea shopping bag. Wewe ndio ulialika breakfast. So nashukuru.
Asante, wewe ni ndugu yangu. Mimi unajua kwetu mimi ndio mrefu tena mweupe. Na mimi naona tunafanana.
Wewe tunafanana.
Alafu pia mashabiki wa Kakamega Homeboys, Churchill Kakamega Homeboys inaongoza ligi na tuko mbele na pointi 10, tumebakisha pointi 10. Nitataka kuhakikishia kwamba tunaenda kuchukua ubingwa katika taifa la Kenya, na tutakapochukua naomba mniruhusu nilete hiyo kikombe kwa Churchill mwenyewe.
Watu wa Homeboys, hey! Homeboys, ha! All right, na ukiniletea hiyo pia uniletee fixed structure ya Masinde Muliro. Si ndio? Tulipe tu mwaka moja, si ndio?
Thank you so much.
Ikishindikana nitaongea na His Excellency. Let's appreciate Mr. Wilson.
Thank you so much, Father of Comedy.
Great, we are done now. We are done now. We go straight to comedy. Kakamega County introducing the first comedian of the night. I know you all absolutely love her, the lady from Chebarbar. She loves Musi. Kakamega, show your love for one and only, the amazingly talented J. Jemutai. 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 What you say?
Thank you, Churchill. Akapi KDF? Mtu asikuletee na kisungu. Bunduki ni yako, kisungu ni ya ofisi. Hata mimi kabla niongee, kisungu inakwanga very good in my head, but nikifungua mdomo, pshu. Sawa? Hata sisi tuliambia Kipchoge, ukifika ukishashinda marathon, mtu akuuliza how was the race, switch Kalenjin. Kalaba kabisa macho gani, watafute translator. Mtu asikusumbue. Si ndio? Hey, unajua kuna hater alisema watu wenye wanakula Kenya ni Jemutai na Waluhya, kwani ni uongo? Si hii mguu ni ya Mkalenjin, si ni ya Chiswa. Hii ni mguu ya Chiswa. Nisaidie na Chaisa. Asante. Unaona Kenya kuna watu romantic, ni wewe uko na gaidi. Unaona? Ame. Wacha nikunywe na Chaisa. Akapi gavana? Shika gavana ujibambe. Kuja tu. Chibambe.
Kabisa. Ukikuna nyasesa. Unaona? Ukitaka wasichana, tafuta mtu wako na china msito kama Oparanya Ottichilo. Successful people. Ng'ang'ana tu hapo na Brayo. Na Richi. Hey. Lakini kama kuna kitu Kakamega County imenipatia that I own as a mom, unajua ukipata msichana wa kazi wa nyumba vizuri umeangukia, si ndio? Mungu alinipatia anatoka Kakamega. Lakini tumekaa na yeye tunamaliza karibu miaka 3. Lakini siku ya kwanza kabla ya kuja kwangu si alinisumbua. Kakamega. Kwanza mara ya kwanza akaniambia, nimeifanya kazi lakini kuja Nairobi itabidi utume fe. Mimi nikatuma. Akanipigia akaniambia, Martin tusikosane, ujue umetuma pesa na imekuliwa na Filisa, si mimi. Usije ukaniharibia China na ujue mimi niko on demand. Hebu hata simu nyingine kwanza inaingia, nikamwambia pole, natuma ingine. Nikatuma. But alikuwa msichana mzuri, akaniambia napanda gari asubuhi. Asubuhi akanipigia akaniambia, ndio nimeingianga kwa gari, mmeamka? Nikamwambia ndio tunaamka. Saa 1 ndio mnaamka na sisi tumeanza kupika lunch. Ati naenda kwa nyumba gani hii? Nikamwambia wewe kuja. Akakuja vizuri. Akafika Timboroa. Akanipigia tena. Madam, hapo kuna baridi sana. Kama na kuna baridi kwako sinirudi nikuja na Simiyu. Nikamwambia ah. Kuja tu. Nikamwambia kuja tu nitakugawa sweta yangu. Akakuja vizuri akafika Salgaa. Madam. Halo. Kumbe ile ajali ilichoma mafuta ilichoma watu wengi hivi. Niko na huzuni mingi sana. Hebu nitumie 200 hapo ninuako miwa. Nipunguze huzuni. Nikatuma. Akafika Nakuru. Madam. Ulisema watoto wako wanasoma CBC. Naona gari inaenda hapa National Park Nakuru. Si niendako nione flamingo ndio kiambiwa chore flamingo nimejua. Nikamwambia kuja utaona kwa TV. Akafika Naivasha. Madam, hii gari imeshikwa. Nitumie yako 250 just in case waseme kila mtu atoe ongo. Nikatuma. Akafika town. Hakuwa niona. Akaniangalia hivi akaniambia, madam. Hiyo mwili na mshahara umeniitia. Eta upunguze ama uniongezee mshahara. Kwa sababu ukiniongelesha kwa simu nilikuwa nasikia ni sauti ya mtu mdogo tunaweza grow pamoja. Wewe usha grow. Niongezee. Nikamwambia ai naliaka na ni usiku umevaa shades. Akaniambia achana na usiku. Hata kama hakuna jua, mimi najua mahali jua yangu na ni waki yako. Tukafika nyumbani, akaingia hivi kwa nyumba akaniambia, "Hey, madam. Wacheni watu waolewe na watu wako na pesa. Hii ni TV. Hii ni TV, hii ni simu." Akachukua simu akapiga kwao. Hey, oneni ofisi yangu mpya. Hii ni jikoni. Akaonyeshana nyumba yangu yote. Akaniambia, madam, na huyu mzee yako mlipatana tu na yeye hivi hivi venye nimepatana na Simiyu. Nikamwambia eh. Akasema kwani mimi nilikuwa wapi? Kwa nini nachelewanga kila mahali? Nilikuwa wapi hakuniona nikaonekana na Simiyu? Akaniambia, unajua wewe madam, saa hii ukisikia hoteli inafunguliwa mahali, hata kama mzee yako uko busy anaweza kukutuma uende represent. Mimi chusi Simiyu kasi anaitwango ni majirani wanapigana kuja upige nduru. Watu wakuje. Ati oh, kondoo imeingia kwa shimo sijui ya nani, ndio huyo Simiyu wangu ameenda akaingia kwa shimo anarudi na kondoo kama mtoto wa class 2 anabeba paka anatoka shule. Ame complain. Sasa juzi vile nilimwambia nakuja Kakamega. Amenituma na salamu na juzi kwa nashika majina itabidi niwasome. Kama unawajua uende uambie. Salamu ya kwanza alituma kwa Talmas. Unajua jana kulikuwa na nomination. Najua gavana si wa Uta. Jana kulikuwa na nomination ya UDA. So anatuma salamu kwa Talmas. Pole sana kwa kuanguka nomination. Lakini ile siku ulikuja Senda nilijua tu wewe kura yako haiwezi jaa korokoro. Aya, anatuma salamu kwa chief na ujumbe ni kwamba sasa kuku ni kitu ya kuharibia mtu China. Anatuma salamu kwa sister yake Janet na mzee wake Geoffrey. Lakini ujumbe ni kwa nani?
Kwa Chofri. Umekaa na mtoto wenyewe miaka 7 na kwetu hujaileta hata kitu. Si ulete hata maembe ya avocado tupande, jua ikiwaka tusemanga hii kifuli ni ya Janet. Anatuma masalamu kwa mpenzi wake Simiyu. Hii mambo ya kuregister line imekuja na vitu mingi. Lakini mbona uniblock kwa WhatsApp tukichat? Ujumbe ni kwamba maji ya ugali haionjwi. Asanteni.
All right, show your love for Jemutai. Of course, we went back to the streets. Na imekuwa kizungu, imepiga watu chenga, Your Excellency. Sijui tutatumia dawa gani. It was very simple. I thought hii shida iko Githurai na kumbe ilikuja hapa, mulishikishwa hiyo ugonjwa after COVID. It was very simple. Kusema we'll be right back after the break.
Sema jina yako na useme we'll be right back after the break.
Oh, jina ni Vincent Ramoko. Up to right back after the break.
Nzuri.
Mukubi Timothy after the right back after the break. Hivyo tu.
Ehe, na wewe jina?
Aluda Sylvester. Hiyo ingine sijui. Wanasema
I'll be right back after the break.
I'll be right back.
Okay, we'll be right back after the break. Okay, sir.
Kwa majina naitwa Andrew Yugi. Yeah, we will be right back after the break.
After the break, asante sana. The chairman. Chairman anakimbia. Chairman, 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 chairman.
Mimi sio.
Chairman, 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 chairman.
Hapana, mimi sio chairman.
Waambie we'll be right back.
Umejua, lakini yenyewe ni vizuri wamenipea jina sasa chairman. Tena nashukuru.
Sema we'll be right back after the break.
Si ndio? Hivyo ni sawa. Mimi
Sema chairman. Sema we'll be right back after the break.
I will break the trap.
Chairman, chairman.
It's a Mado on the beat.
Ladies and gentlemen, all the way from Meru, give it up for Vinny Vaite.
It's a Mado on the beat.
Achana nayo. Achana nayo. Kana flow. Achana nayo. Nataka uangalie kando yako. Kama ni madam, mwambie madam, kuwa keen ndio upate moral lesson. Lakini kama ni mwanaume, achana nayo. Achana nayo. Corona ilifanya vitu mbaya sana. Nashikia corona ilikuwa karibu kushimara vandu. Mnaelewa? Lakini sasa corona ilisaidia sana. Juu kuna vitu zingine watu walianza kufanya. For example, watu walianza kuoga, kunawa mikono, kuvaa mask. Lakini cha muhimu, Kakamega before wajue matumizi ya sanitizer ni gani, walikuwa washaikunywa. Unanielewa? Sasa mimi nikikuja hapa, nilikuwa nimepanga safari yangu. Nikapanga nitaanza na joke moja ya maji. Lakini hii joke nikaona haita sink in. Najua kuna mtu anauliza, hii inamaanisha nini? Hauwezi elewa. Hauwezi. Hauwezi. Tena nikasema nitaanza na joke ingine ya maziwa. Lakini nikaona venye maziwa imepanda bei, nikipiga hiyo joke mtaniita ng'ombe. Na unajua kwetu Meru huwa tunatafuna majani zingine hapo. Sasa nikaona hizi majani na hii maziwa si nitawakoroga. Na nikiwakoroga si hiyo ni chai. Sema chai. Chai. China wanakuaga na macho ndogo. China wanakuaga na macho ndogo, lakini wanaonaga maendeleo kila siku. Lakini hauwezi elewa.
Hawezi. Especially ukiwa na akili ndogo, hauwezi elewa. Lakini sasa hiyo story achana nayo. Nikikuja huku kuna vitu nilirealize. Kitu ya kwanza, wanaume wa Kakamega hawapendi kukaa kwa bed sitter. Na hiyo research nimefanya for 35 years. Kuna mtu anauliza kwa nini niko na miaka ngapi? Achana nayo. After kufanya research yangu nikagundua kitu moja. Mwanaume wa Kakamega akiwa kwa bed sitter anaweza pika chakula iive, akule, ashibe. Akigeuka aone sufuria, anapika tena. Kana flow, achana nayo. Sasa kuna kitu ingine nilirealize. Mwanaume wa Kakamega anafaa kuwa na bibi wangapi? Wanne. Mama yake, nyanya yake, mtoto wake mmoja na sister yake. Kuna watu walikuwa wamefikiria vitu zingine. Mnafikiria nini? Ndio maana hamwezi elewa. Hamwezi elewa. Na research yangu inaniambia watu wa Kakamega wanapenda kuku sana. Yaani kuku ikionekana tu hivi inakuliwa. Na kuna msanii mmoja najua hata wai perform Kakamega, Bahati Bukuku. Kuna mtu anauliza kwa nini? Hauwezi elewa. Na hauwezi elewa. Hauwezi. Nilikuwa na imagine juu saa hii Kakamega kwa research inaonyesha kuku zile mingi kabisa kwa hii dunia huwa zinachinjwa Kakamega. Ni ukweli ama ni uongo? Mlijulia wapi? Lakini ni ukweli, ni ukweli. Nilikuwa na imagine hizo kuku siku moja, kuku zote zenye zimechinjwa zifufuke. Alafu kila kuku inafufuka na kitu yenye iliuawa nayo. Kama iliuawa na kisu, inaamka na kisu hivi. Kama ilinyongwa, inaamka ikiwa hivi. Si inaweza kuwa kuku danger? Lakini hauwezi elewa. Kana flow, achana nayo. Kuna mwanaume wako hapa ule anatumia simu yake kunirecord na ameketi. Haufai kutumia phone ukiwa umeketi. Why are you fornicating? Why? Achana nayo.
All right, show your love for Vinnie right there.
Kakamega, show your love to my brother, Wapinduru ya Captain Otoyo.
Kakamega! Hii microphone inafanya? Huyu anafanya? Inafanya. Kakamega! How are you doing? I have just so nice to be here. Hata gavana yako saa 8. Nimekubali ni ile msimu. Ni ile msimu ya ukweli. Saa 8 ya usiku gavana wenyu wako macho na ako na nyinyi. Nimekubali ukweli ni wakati wa siasa. Yaani saa hii nakwambia, saa hii hata ukafanya makosa ujikute umeenda kwa official residence ya governor, ukaruka fence, Kwa bahati mbaya ukaingia ndani, ushikwe na wale majamaa wanaitwa men in black. Unawajua? Jamaa mwenye mkono yake moja inatoshana na mguu. Wakushike, utasikia gavana mwenyewe akisema, "Ah, ah, ah, don't mishandle him. Don't mishandle. Why are you mishandling mwananchi? Mwache akuje. Mwache akuje." Ulizwe na kijana, nini ndio inakuwa shida? Mwambia governor, mimi unajua mwezi wa 8 nitakuwa busy. Sitakuwa around hiyo wakati ya kupiga kura. Ndio nimesema nikuletee kura yangu ujipigie tarehe 8. Utasikia gavana mwenyewe akisema, watu wa kamera wako wapi? Unashika kitambulisho na yeye anashika kura, mnapigwa picha, na baada ya hapo anaingia kwa nyumba, anatoa kagunia kabahasha. Unasindikizwa naye. Sasa hata ukijikuta uko mahali kama wapi, kama Kanduyi, unaona ndio hii mvua inaenda kukuja, alafu useme ah, yeye na mattress yangu iko nje. Sema tu MCA asikie, wote wanane wenye wana aspire, utasikia wote wamekimbia kukuanulia mattress na wapige naye picha na wakutumia kwa WhatsApp na kuambie mattress yako iko utumishi kwa. I am so happy to be in Kakamega. Yaani nakwambia kidogo tu nikose kukuja. Unajua hamna airport, mnajua hamna. You know, from my county sisi we land. Hapa nyinyi mmezoea Guardian na Dolphin. Hizo ndio, lakini mimi na understand. Najua kwa nini lazima mpande basi ndio mkule kwa barabara. Unajua ndege haina hiyo, labda utoe tu mkono nje uokote mawingu urudi nayo ndani. Nakwambia sifa zenye nilikuwa nimesikia zenyu, aki watu wanawawekelea vitu, watu wanawaharibia jina hapa nje, watu wanasema vitu mbaya mbaya. Haki ya Mungu, mnaharibiwa jina nje. Ni uongo, uongo, uongo. Oh, Mluya, hata utajionea ukifika Kakamega. Mluya ni mtu ambaye mdomo yake iko busy wakati yote. Kama hakuli ugali na kuku, anakula ugali na sukuma. Kama hakuli ugali na sukuma, anakula ugali na titwa. Kama hakuli ugali na titwa, anakula njugu. Kama hakuli njugu, anatafuna miwa. Kama hatafuni miwa, ako kwa radio anatuma salamu. Kama hayuko kwa radio anatuma salamu, anakula story. Ah! Watu wanawaharibia jina. Nyinyi watu wa pole, hata hamuongei tangu muingie hapa. Kuna mtu amesema kitu kweli? Si mmenyamaza tu. Saitan. Yani mimi nilikuwa nikiimagine nikifika Kakamega nitakuta yani kuku, yani kama vile hapa nimesimama ningekuwa naona tu makuku. Yani vile sifa yenyu ya kuku. Nilikuwa nafikiria ukiingia kwa boma ya mtu utakuta hata kuku 300 kwa kila boma. Hakuna. Tumeingia kwa maboma, kuku mtu ako naye ni kuku 270 290, si kuku nyingi. Halafu hii Kiswahili yenyu, hii Kiswahili ya Kakamega muliitoa wapi? Ya ambamo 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 ninakwambiako na hii koko ni nini? Tulikujako tukaendako tuka iko. Tulikuwa kwa gavana nyumbani, alitualika nyumbani jana, tukaenda, alafu akatuzungusha town, tujionee town, akatupeleka mpaka Bukhungu stadium, beautiful stadium. Tukitembea, gavana anasema na mshikako mapicha, mshikako picha inashikwaje gavana? Mshikako mapicha muweke kwa social media watu waone Kakamega pia vile inakaa. Nikasema wa, lakini sincerely speaking, Kenya is on top of the world right now and it's courtesy of a Luhya man. We are number one in Africa courtesy of Fred Omanyala, fastest man in Africa. Anakimbia sekunde Na moja alikuwa ameshamalizana na 100 meters. He is behind na sekunde ngapi kufikia Usain Bolt. Usain Bolt ameshinda Omanyala na sekunde. The fastest man in Africa is Fred Omanyala. Hiyo sifa ni mzuri hapa nje, ni mbaya kama bibi yake ndio anasema vile anamaliza race. Thank you so much, Kakamega. Asante sana. Thank you so much.
Ladies and gentlemen, show your love for my brother, Captain Otoyo. Ladies and gentlemen, show your love to my brother, the one and only Mulamwah.
Combination sound.
Mulamwah.
Bana batata esunjenje kwakano kaba yenywe hulira kila ino nochenda semeresya kandolile mwene walulano basale.
Marehemu mtarajiwa. Hey. Mulamwah. Mulamwah. Wapi nduru ya Mulamwah?
Kakamega mambo vipi? Siwasikii, mambo vipi? Chapa na ikiamuka. Unajua nimesikia governor anasema ati hawezi pika ugali. Unajua governor ni Mluya, ugali iko nyumbani already. Anapika ya nini? Lakini Kakamega mmenifurahisha. Yaani Waluya tumeanza kuchapa luku. Tumeanza kuchapa luku mademu. Lakini mna misuse luku. Nimepata kasichana kangine hapa kamevaa miniskirt ya Dior. Kanatingiza lakini kanaenda kisiaki. Si uheshimu designer. Gucci ni kitu ya kuokotea chiswa kweli. Kwanza nimepata mwanaume mwingine hapa nje ananiomba selfie. Amepiga suti black mpaka tai. Jamaa anakaa ni kama anaenda kuzikwa. Tuheshimu suti. Tuheshimu suti. Lakini kwa vitu zote zenye zimenishinda na nimeinua mkono ni mapenzi. Kama mapenzi imekushinda sema ai. Governor, I think umeona national disaster ni mapenzi. Mapenzi mimi imenishinda. Mi kufikia saa hizi honestly nimedate wasichana kama 16 na sijahesabu karo. Na wote wamekuwa wakiniacha ma reasons za ufala. Sasa kung'orota ni kitu ya kuacha mtu kweli. Mtu anakuacha tunanuka miguu, sasa ninuke nini? Mwanaume ninuke nini? Si kunuka miguu ndo mapenzi? Kunuka kwapa si ndo mapenzi? Ah, mademu muache ufala. Lakini kwa heartbreak zote kuna msichana mmoja tu sitaisahau. Alikuwa anaitwa Gertrude. Wachana na Zoni. Haki Geti kenye ulinifanya Mungu anakuona mahali huko. Unajua Geti tulianza kupendana kitambo. Alikuanga form 2 nikiwa form 3. Mapenzi ilikuwa imeshika, ako form 2 niko form 3. Tulikuwa tunapendana mbaya sana. Break time lazima tupatane. Kama ni ngava tunagawana. Kama ni juice cola tunagawana, miwa tunanyanya pamoja. Mapenzi ikashika mpaka naanza kumumiss. Nikiwa form 3 yako form 2 na miss. Nataka tu nikuwe na yeye every time. Ikabidi nichore plan. Unajua end of year exam ilikuwa inakuja, nikaona wacha nichore plan. Hii mtihani yenye inakuja, wacha nianguke. Nijiangushe, ni repeat alafu yeye akuje tusome class mo. Mtihani ikakuja, nikafanya haraka haraka, nikakorokota vitu zangu, nikaanguka, nikaenda staff room, nikapigwa viboko zangu, nikakuja kama nimekasirika, nikaenda kwa notice board ya form 2. Ng'ombe ya mtu pia imerepeat. Gertrude mali huko Mungu anakuona. Utachomwa na moto ile hujaiona. Kuharibia baba yake akakasirika akamhamisha hata hiyo shule. Tuheshimu mapenzi. Lakini mimi tangu hiyo siku nilisema watu waliongea na nyoka, sitaki maneno yenu. Si mnajijua?